One.
Watoto wa Nabii Sniper, watoto wa Mungu wa Israeli, nimekuja na mafuta juu ya kichwa changu kukomesha uchawi wa ndani ya sufuria.
Yes, my prophet. Yes, sniper one. Amen. Amen.
Nyosha mkono wako kwenye sufuria, sema: Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, natoka ndani ya sufuria
natoka ndani ya sufuria za kichawi.
natoka ndani ya sufuria za
za kichawi
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
kichawi.
kwa jina la Yesu.
Natoka ndani ya sufuria za kichawi.
Ninatoka ndani ya sufuria za kichawi kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ninatoka, afya yangu inatoka, biashara yangu inatoka, watoto wangu wanatoka, mipango yangu inatoka, mikataba yangu inatoka.
Leo ninatoka, leo ninatoka kwenye sufuria za kichawi.
In the name of Jesus.
Natoka.
Nataka nikutoe ndani ya sufuria za kichawi
Amen.
Amen.
leo na kesho mpaka Jumapili.
Amen.
Sufuria, sema kila sufuria walikotumia kupika mambo yangu leo ninachomoka katika jina la Yesu.
Kila sufuria walikotumia kupika mambo yangu, leo ninachomoka katika jina la Yesu.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Kila sufuria walikotumia kupika mambo yangu, wamepika afya yangu, wamepika biashara yangu, wamepika kibali changu.
In the name of Jesus.
Amen.
Kaa kidogo. Sufuria ni mojawapo ya vyombo vya madhabahu ambazo zinatumika kwenye madhabahu, aidha upande wa Mungu au wachawi na waganga wa kienyeji wanaitumia kama madhabahu kwa ajili ya kuharibu na kupika hatima za watu.
Amen. Oh yes, sniper. Yes, sniper.
Kile ambacho unaona kinatengenezeka, amina, kinaonekana katika ulimwengu wa asili, asili yake sio ya asili, asili yake ni ya rohoni.
Oh yes. Oh yes, my prophet. Amen. Amen.
Kwa mfano, niangalie vizuri, mtu ambaye ni mgonjwa, ugonjwa wake haujatengenezwa sehemu ambapo damu na nyama inaweza ikaifikia.
Oh yes. Amen.
Yaani magonjwa ambayo mtu ameyabeba hayajatengenezwa kwenye ulimwengu wa damu na nyama unaonekana.
Amen.
Wanautengeneza kwenye ulimwengu wa kiroho usioonekana, alafu inakuwa transported, ha?
Yes, my prophet. Ndio.
Inasafirishwa na kitu ambacho tunakuja kuona huku, tunakuja kuona kitu kinaitwa manifesto.
Yes. Yes, sniper one.
Sema amen.
Amen.
Yaani manifestation ni udhihirisho wa kile ambacho kilitengenezwa nje ya nguvu na uwezo wa mtu.
Amen. Yes. Amen.
Otherwise hakuna mtu anayependa awe mgonjwa.
Amen.
Kuna mtu anapenda awe mgonjwa?
Hapana.
Lakini ngoja nikuulize, kuna mtu alijua tarehe ugonjwa ulipoingia?
Hapana.
Ila ulikuja kushtukia tu wewe ni mgonjwa na ugonjwa unakula nini?
Mwili.
Pesa zako.
Yes.
Namba 2, umaskini.
Yes.
Sawa?
Amen.
Kama tungekuwa tunakijua kiwanda wanakupika umaskini, halafu wanaturushia, wote tungeandamana. Tungenunua hata petroli turushe huko tupige kiberiti iungue. Hivi naongea na wana nyumba?
Amen.
Ndio mnajifanya mko rohoni, si ndio?
Hapana.
Naongea na wana nyumba.
Yes, sniper one.
Lakini umaskini it is the product of the spirit.
Yes.
Hello?
Amen.
Ni nini?
Ni zao la kiroho.
Ni zao la kiroho. Tunachoona kukosa pesa, kudharaulika, vitu kutokugoma, vitu kutokwenda, vitu kugoma, ni matokeo ya kile kilichotengenezwa katika ulimwengu usioonekana, alafu ukarushwa kuja kwenye manifestation.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo anayetaka uachike kwenye ndoa, kwa mfano, haendi kufanya uchawi wa macho unaouona.
Yes, sniper one.
Anaenda kwenye madhabahu kama ulivyokuja, alafu vitu vinatengenezwa.
Yes.
Sawa, eh?
Amen.
Au mwaka jana au mwaka juzi kuna Mkuria moja alikuwa Mwanza na alikuwa amemuoa demu mmoja mrembo sana. Si yule binti alikuwa anamiliki saluni, alikuwa si mwanamtindo something hivyo. Lakini yule jamaa ikatokea sijui walifanyana nini, walikuwa wanagombana gombana. Siku ile ya mwisho alimpiga yule binti risasi na sijui alimchukua akaenda akamtupa kwenye maji, si yeye ndiye alienda akajiua. Mnakumbuka story kama hiyo kanda ya ziwa?
Ndio.
Yeye ndiye akajipiga risasi akadumbukia ndani ya ziwa Victoria. Na siku chache zilizopita kuna uchawi ulitendeka the same week. Kuna kunguru wawili wa kike na wa kiume. Aliyefanya ule uchawi alienda akachukua kunguru hawa wawili.
Wawili. Yes.
Aliagizwa kwa mganga, nenda kalete kunguru wawili. Kwa hiyo kunguru mmoja wa kiume akapewa jina la mwanaume, kunguru mmoja wa kike akapewa jina la mwanamke.
Yes. Mwanamke.
Umeelewa vizuri, eh?
Amen.
Alafu mganga wa kienyeji akazichonganisha. Ni vitu vya kiroho.
Yes.
Walioenda kwa waganga wanajua ninachoongea. Akazichonganisha, yani zikachanganyika, zikaanza kupigana.
Zikapigana, zikapigana, pigana, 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 pigana mpaka mwanamke akafa. Yule kunguru wa kike akafanya nini?
Akafa.
Akafa. Baadaye ndani ya dakika chache yule wa kiume akafa. Mganga yule akasema walivyokufa hivi ndio mwanamke atatangulia kufa na mwanaume atakufa baadaye, lakini kabla ya hapo wataziona kwanza, wale wanaokwenda kufa wataona. Kwa hiyo kabla wajagombana wiki ile, ghafla tu walishtukia kunguru wawili wametokea. Wale wa kwa mganga walikufa.
Yes.
Kunguru wawili wamefanya nini?
Wakatokea.
Wakatokea, na unajua wanakujaga kwa fujo, wale wakaanza kugombana. Mmoja wa kike kadondoka mbele yao. Baadaye wa pili kadondoka. Haikuchukua wiki ndio wakagombana kama wale kunguru walivyokuwa wanagombana. Lakini kilitengenezwa wapi?
Yes.
Kilitengenezwa kwenye madhabahu.
Yes, sniper one.
Chochote kinachotokea kwenye madhabahu kiogope na ukiheshimu.
Amen.
Hata kama ni ya kwa shetani kiheshimu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maana waga haipotezi target.
Yes.
Sasa kwa nini leo nimekuja na sufuria?
Yes, my prophet.
Sufuria ni mojawapo ya madhabahu ambazo wachawi wanatumia kwa ajili ya kupika na kuharibu hatima za watu. Hebu nifuatilie vizuri kwa dakika chache.
Amen. Yes.
Hivi naongea na wana.
Yes, my prophet.
Naongea na wewe.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Wanatumia sufuria kwa ajili ya kupika hatima za watu. Wanatumia sufuria kwa ajili ya kupika ndoa za watu.
Yes, my prophet.
Wanatumia sufuria kwa ajili ya kupika afya za watu. Kwa hiyo afya yako ikipikwa ndani ya sufuria, utashtukia wewe ni mtu wa magonjwa tu.
Yes, my prophet. Yes.
Na kumbuka, unaweza ukawa unapata pesa, ha?
Yes, my prophet. Amen.
Lakini pesa zako zote zinaishia kwenye nini? Kwenye ugonjwa. Juzi niliwafundisha nikawaambia kwamba pesa zilizotengenezwa kwa miaka 30 zina uwezo wa kuyeyushwa na ugonjwa wa miezi 6.
Amen.
Uongo?
Kweli.
Uongo. Kwa hiyo unashtukia unafanya kazi kama tembo.
Kweli. Yes, sniper.
Waingereza wanasema you walk like an elephant but you eat like an ant. Unakula kama sisimizi.
Sisimizi.
Ni wangapi hapa wanawahi kuamka alfajiri na mapema? Uko barabarani unaenda kwenye kazi, lakini unaporudi jioni hakuna faida.
Yes.
Geukie jirani yako, mgonge bega, mwambie sufuria.
Sufuria.
Haleluya.
Amen.
Wangapi hapa unajitahidi upake makeup, eh?
Yes, ndio.
Yaani paka makeup, jiachie, lakini mwanaume wako anakuona kama na hivi hivi. Inua mkono wako juu, sema Baba, nitoe ndani ya sufuria za kichawi.
Baba, nitoe ndani ya sufuria za kichawi.
Hivi naongea na watoto wa baba ndani ya nyumba.
Amen.
Yaani ni unapambana, unapata pesa, ha?
Yes.
Unawekeza kwenye biashara, lakini kidogo biashara, na ukirudi unashukiwa unadaiwa.
Yes.
Alafu unakuja kudaiwa, ha? Ya kwamba ulikopa hela ukawekeza kwenye nini?
Biashara.
Lakini shangazi yako ana madhabahu ya sufuria, anakupika, biashara haifanyiki.
Yes. Amen. Yes.
Biashara haifanyiki?
Haifanyiki.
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 Yes.
Haifanyiki hiyo ngoma mwanangu. Haifanyiki. Unashukia tu pesa zimekata, na hakuna kinachouma kama kuwekeza pesa kwenye biashara, alafu unajinyima, unakula kwa tabu ili upeleke marejesho, alafu hata marejesho inafika sehemu inagoma kwa sababu hela unashtukia imekata tu ka. Kumbe kuna mtu ana madhabahu ya nini?
Ya sufuria.
Kanyaga jisema natoka ndani ya sufuria.
Natoka ndani ya sufuria.
Natoka ndani ya sufuria.
Hivi hivi naongea na mabilioni ndani.
Yes, my prophet.
Sema mimi nakuwa sikie. Kwa hiyo wanaitumia sufuria kama sehemu ya kupika hatima za watu.
Amen. Yes, my Amen.
Na wanapika biashara za watu kama nyama.
Oh yes.
Wanapika ndoa za watu kama nyama.
Oh yes, sniper.
Na ikisha kuiva, huyo mtu anakuwa ameharibikiwa kabisa.
Yes, sniper.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema kwa mkono wa nabii wangu
Kwa mkono wa nabii wangu
Kwa mkono wa nabii wangu sitaharibikiwa
sitaharibikiwa katika maisha yangu.
sitaharibikiwa katika maisha yangu.
Piga makofi, omba kama kichaa
Kwa
kwa
katika jina la Yesu.
mkono wa nabii wangu sitaharibikiwa.
jina la Yesu, kwa mkono wa nabii wangu sitaharibikiwa katika maisha yangu, sitaharibikiwa kwa chochote, afya yangu, uchumi wangu, ndoa yangu, afya yangu, biashara yangu, familia yangu, sitaharibikiwa.
Biashara yangu haitaharibikiwa, watoto wangu hawataharibikiwa, afya yangu haitaharibikiwa, sitaharibikiwa, sitaharibikiwa. Kwa mkono wa nabii wangu sitaharibikiwa, sitaharibikiwa.
Eneo la kibali, favor, mafanikio, pesa, kwa
Mipango yangu haitaharibika, nyumba zangu.
In the name of Jesus.
jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kutoka 38:1. Sorry, Kutoka 38:3. Nitasoma maandiko machache kwa haraka haraka. Alafu naona kuna wagonjwa watatu wameingia wajiwezi.
Nataka utoke hapo unajiweza katika jina la Yesu.
Amen.
Sijajua kama naongea na wewe unaongea na jirani yako.
Amen.
Kanyaga jisema natoka ndani ya sufuria.
Natoka ndani ya sufuria.
Soma haraka mama, twende mbio.
Kisha akafanya vyombo vyote vya madhabahu.
Kisha akafanya vyombo vyote vya madhabahu. Niangalie. Niangalie. Akafanya vyombo vyote. Sema amen.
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 Vya nini?
Vya madhabahu.
Madhabahu.
Vyombo. Mgeukie jirani yako mwambie vyombo.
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 Ehe.
Yaani sufuria zake.
Asante. Namba moja kati ya vingi vilivyoko kule mbele ni sufuria. Sema amen.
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 Sufuria ikafanywa kuwa nini?
Madhabahu.
Madhabahu.
Amen.
Kwa hiyo mtu uko hapo umetoka Musoma, uko hapo umetoka Arusha, uko hapo umetoka Morogoro, uko hapo umetoka Mbeya. Mama yako anatarajia kwamba uko mjini uweze kuleta mafanikio, lakini kumbe mwenzako wewe uko ndani ya sufuria. Sema amina.
Amen.
Amen.
Hivi na mtu mmoja hapa.
Amen.
Kanyaga jisema natoka ndani ya sufuria.
Natoka ndani ya sufuria.
Natoka ndani ya sufuria.
Mtu uko hapo, watoto wako wanasoma shule. Kila siku watoto wanashuka grade. Wanashuka kwenye masomo. Kumbe watoto wako ndani ya nini?
Sufuria.
Sufuria.
Ya sufuria. Halo?
Amen.
Amen.
Mtu uko hapa vizuri kabisa. Unajua hakuna kitu cha thamani kama kuolewa.
Amen.
Nawaombea wote muolewe.
Amen.
Na muolewe na wanaume wenye sifa nne.
Amen.
Hawataki, nimeacha.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapo.
Yes, Nabii.
Yes, my prophet.
Hivi niendelee kidogo au niishie hapo?
Endelea nabii.
Endelea nabii.
Uolewe na mwanaume mwenye hela,
Oh yes.
Ndio.
mwanaume mwenye hofu ya Mungu,
Ndio.
Amen.
mwanaume anayekupenda mpaka unachanganyikiwa, alafu mwanaume asiye na sura ya tatu mzuka.
Amen.
Amen.
Mwanaume at least ana kasura portable. Sema amina.
Amen.
Amen.
Yaani mwanaume akikuangalia hivi unaona usiku wa manane. Sema amina.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja ndani ya nyumba.
Amen.
Na kutangazia neema inaachiliwa juu yako.
Yes, Nabii.
I receive.
Amen.
Kwa hiyo unashukia vitu vimepakiwa ndani ya nini? Ndani ya sufuria.
Sufuria.
Angalia kazi inayofanyika ndani ya sufuria. Mika 3. No, soma yes, soma Mika 3. Mika 3:3. Hivi naongea na ndani ya nyumba sasa. Inua mkono wako juu, sema natoka ndani ya sufuria za kichawi.
Natoka ndani ya sufuria za kichawi.
Aha.
Naam.
Na
Mnakula nyama ya watu wangu
mnakula nyama ya watu wangu na kuwachuna ngozi zao
na kuwachuna ngozi zao na kuivunja mifupa yao.
na mnavunja mifupa yao.
Naam, kuwakata vipande vipande kama kuwatia chunguni
Na wanakatwa vipande vipande kama kuwatia chunguni,
na kama nyama sufuriani.
kama nyama iliyoko wapi?
Kwenye
Kwa hiyo
Sufuriani.
sufuria.
biashara yako iko wapi?
Kwenye sufuria.
Sufuriani.
We mgonge huyo bega, mwambie acha maneno, weka mziki baba.
Acha maneno yake.
Acha maneno, weka mziki.
Nasema ndoa yako iko wapi?
Sufuriani.
Sufuriani.
Watoto wako wako wapi?
Sufuriani.
Sufuriani.
Afya yako iko wapi?
Sufuriani.
Sufuriani.
Wamekutia kama nyama.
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 Kanyaga chini, sema natoka ndani ya sufuria.
Natoka ndani
Piga
Natoka ndani ya
ya sufuria.
makofi, omba kama kichaa katika
sufuria.
Kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Natoka ndani ya sufuria.
Natoka ndani ya sufuria.
Natoka ndani ya sufuria.
Kaa tu mwanangu, kaa.
Sitakuwa kama nyama ndani ya
Afya yangu inatoka.
Piga makofi, omba, omba, omba,
sufuria. Kwa jina
Biashara yangu
omba.
la Yesu.
inatoka. Mipango yangu inatoka.
Ninatoka.
Natoka ndani ya
Ninatoka.
In the name of Jesus.
sufuria.
Amen.
Amen.
Watu wanatengenezwa, anasema watu wangu. Kwa hiyo watu wangu mnawakata kama nyama. Ni Mungu anawaambia wachawi ya kwamba mnakata watu wangu kama nyama, mnawatia kama nyama kwenye sufuria.
Yes, Baba. Oh yes, Baba.
Kuna watu ambao ndoa yako imewekwa ndani ya sufuria,
Yes, Baba. Yes, Baba.
Amen.
hawajajiweka bali wamewekwa.
Yes.
Amen.
Kama ungesimama juu useme natoka ndani ya sufuria.
Natoka ndani ya
Natoka ndani ya
Toka kwenye, rudi kwenye kitu, kae kidogo.
sufuria. Amen.
Amen.
Watoto wa baba, nimekuja na mafuta.
Oh yes.
Yes, my prophet.
Nimekuja kukutoa ndani ya magonjwa.
Amen.
Nimekuja kukutoa ndani ya mateso.
Amen.
Nimekuja kukutoa ndani ya laana. Wote walioshangilia wapokee neema hiyo katika jina.
Amen. I receive.
Kanyaga chini, sema natoka ndani ya sufuria.
Natoka ndani ya sufuria.
Natoka ndani ya sufuria.
Kamata kiuno, sema fire.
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 Inua mguu mmoja, sema shit man.
Shit, man.
Rudi kwenye kitu kae. Am I communicating somebody?
Oh yes.
Yes, my prophet.
Wale waliofungiwa ndani ya sufuria wasipate pesa.
Ndio.
Oh yes, Baba.
Nimekuja na mafuta juu yangu, nitakufungua utapata pesa.
Amen.
Sijajua kama kuna watu wanalala usiku na mchana ni wagonjwa.
Oh yes.
Mungu ananiambia niachilie afya juu yako.
I receive.
Rudi kwenye kitu kae kidogo.
Amen.
Watoto wa baba,
Yes.
Yes, Baba.
nimekuja na operation ya kutoka ndani ya sufuria.
Amen.
Na baba
Ameniambia chochote kilichopikwa ambacho ni cha kwako, inaweza ikawa ni afya, inaweza ikawa ni nyota, inaweza ikawa ni biashara, inaweza ikawa ni nyumba, inaweza ikawa ni uwezo wa watoto, inaweza ikawa ni mahusiano.
Aya. Yes. Aya. Aya. Yes. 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 Yes.
Nitaipua na utatoka ndani ya sufuria katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Kanyaga chini, sema natoka ndani ya sufuria za kichawi.
Amen.
Natoka ndani ya sufuria za kichawi.
Toka ndani ya sufuria za kichawi.
Yeremia 1:13. Yeremia 1:13. Inua mikono yako juu, sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu.
Kanyaga chini, sema yeyote aliyeniweka ndani ya sufuria
yeyote aliyeniweka ndani ya sufuria
Yeyote aliyeniweka ndani ya sufuria atapikwa
atapikwa mwenyewe kama nyama.
atapikwa mwenyewe kama
mwenyewe kama
Piga makofi, omba kama
nyama kwa jina la
nyama.
kichaa.
Yesu.
Yeyote aliyeniweka ndani ya sufuria atapikwa mwenyewe kama nyama.
Yeyote yule aliyeniweka ndani ya sufuria atapikwa mwenyewe kama nyama kwa mamlaka ya jina la
Atapikwa, afya yake itapikwa,
Pre,
Yesu Kristo.
watoto wake
pre, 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 pre.
Atapikwa, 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 atapikwa kila
watapikwa, ndoa yake itapikwa, atapikwa kama
In the name of
aina.
nyama.
Jesus.
Amen.
Hivi nawakomboa watu jioni ya leo.
Amen. Yes, my prophet.
Ni Baba amenituma niweze kuwakomboa.
Amen.
Kanyaga chini, sema natoka ndani ya sufuria.
Toka ndani ya sufuria.
Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu, kae kidogo. Soma Yeremia haraka.
Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini?
Likasemaje?
Je, unaona nini? Mgeukie jirani yako muulize, unaona nini?
Unaona nini?
Unaona nini?
Wewe mshike bega mwambie siendi kwenu, ongea na mimi.
Siri kwenu.
Siendi kwenu.
Unaona nini?
Umuulize unaona nini?
Unaona nini?
Ehe.
Waona nini?
Unaona nini? Mgeukie jirani yako muulize unaona nini?
Unaona nini?
Unaona nini?
Yeye akajibu akasema nini?
Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo.
Ehe. Naona sufuria, na hii sufuria ina maji inatokota.
Yes.
Amen.
Mnawakata watu wangu, mnawapika kama nyama ndani ya
Sufuria hiyo afya iliyotokota nitaichomoa.
Yes, my God. Amen.
Walioshangilia ndoa iliyotokota ndani ya sufuria, kanyaga chini, sema Baba, katika jina la Yesu,
Yes, my God.
Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
chochote changu kilichotokota
chochote changu kilichotokota
chochote changu kilichotokota
ninachomoka. Omba
nachomoka kwa jina
ninachomoka.
katika jina la Yesu.
la Yesu.
Chochote changu kilichotokota ninachomoka, ninachomoka, ninachomoka.
Nachomoka, nachomoka. Chochote cha kwangu, utajiri wangu, mali zangu, hatima yangu, huduma yangu, kibali changu, mafanikio yangu, kinachotokota leo hii nachomoka.
Iwe biashara ninachomoka, iwe mipango ninachomoka, iwe watoto ninachomoka, ninachomoka. Chochote changu kilichotokota.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae. Sijajua kama naweza nikawatabiria watoto wa Baba.
Prophesy.
Profesa,
Ezekiel 11, Ezekiel 11. Nitaisoma mimi kwa sababu ni ndefu. Nitasoma kwa kurukaruka. Ezekiel 11:1. Tena roho ikaniinua na ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki. Notice neno nyumba ya Bwana. Mgeukie jirani yako mwambie mlango wa nyumba ya Bwana.
mlango wa nyumba ya Bwana.
Mlango wa nyumba ya Bwana.
Natazama mahali pa kuingilia kwenye malango, walikuwepo watu 25. Watu wangapi?
25.
25,
Yaani 1 2 3 4 5 10, 1 2 3 4 5 10, 1 2 3 4 5. Watu 20 na ngapi?
5.
25.
Angalia katikati yake, katikati yao nikamwona Yazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya. Azania na Pelatia walikuwa wanafanya kazi gani? Wao ni wakuu wa watu 25 waliokaa katika malango. Na akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, wasemao kwamba wakati wa kujenga nyumba sio sasa, na mji huu ni sufuria na sisi tu nyama. Mji ni nini?
Ni sufuria,
Sufuria.
Alafu
sisi ni nyama.
Na sisi tu nyama.
ugonjwa wako ni nini?
Ni
Nyama.
Alafu we ni nyama unapikwa ndani ya ugonjwa.
Yes.
Mtu ananiroga.
Nakata. Fire.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Umekaa kwenye hiyo ndoa, ndoa hiyo ni nini?
Ni sufuria.
Na we ndio nyama unapikwa ndani ya
Sufuria.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Kanyaga chini, mpiga kelele, sema baharia nitoe ndani ya sufuria.
Baharia nitoe ndani ya sufuria.
Baharia nitoe ndani ya sufuria.
Hivi nimekuja kuwatabiria watu ndani ya nyumba.
Yes, my prophet.
Yes.
Na mstari wa 4, basi toa unabii juu yao, e mwanadamu, toa unabii. Sema amen.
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 Okay, niruke mstari wa 9. Nami nitawatoa ninyi mstari wa 11, sorry. Mji huu hautakuwa sufuria lenu. Piga kelele, sema haya magonjwa hayatakuwa sufuria langu.
Haya magonjwa hayatakuwa
Haya magonjwa hayatakuwa sufuria
Mji huu
sufuria langu.
langu.
hautakuwa sufuria lenu, wala ninyi hamtakuwa nyama ndani yake. Nitawahukumu katika mpaka wa Israel. Na mstari wa 9 anasema, nami nitawatoa ninyi nje kutoka katikati yake na kuwatia katika hatima zenu. Inua mkono wako juu, sema nitaingia kwenye hatima yangu.
Nitaingia kwenye hatima
Nitaingia kwenye hatima yangu.
Na ikawa nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafa.
yangu.
Roho wa Bwana alimchukua nabii Ezekiel
Oh yes.
Na akampeleka
Hakumpeleka Mlimani City.
Yes,
wala hakumpeleka Kariakoo.
Yes, my prophet.
Alimpeleka katika lango watu wanapoingilia kuabudu.
Amen.
Manake wengi wanaoingia kanisani wamefungwa.
Yes, my prophet.
Nimekuja kukufungua katika jina la Yesu.
Amen.
Na ndani ya malango kulikuwa na watu 20 na ngapi?
Yes, 25.
25.
Yes, my prophet.
Katikati yao yuko Yezania na Pelatia.
Yes.
Na kazi yao wale 25 ni kutunga mabaya.
Yes.
Hayo magonjwa umetungiwa.
Yes, my prophet.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my prophet.
Wewe unasema unajua mimi Mungu anipendi. Mungu akuumbe alafu asikupende. Unadhani Mungu ni chizi kama wewe?
No.
Geukia jirani yako mwambie Mungu sio chizi.
Acha kuchezea Mungu wangu unajua.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Mimi sasa mbona siolewi? Utaoleweje wakati uko ndani ya sufuria? Kazi yao ni kutunga nini? Mabaya. Angalia kitu ambacho wanakisema. Kitu ambacho wamekitengeneza.
Oh, yes.
Ndio hicho ambacho wanakitabiri, ndio hicho ambacho wanakisema.
Amen.
Wanasema watu hawa.
Yes.
Watu hawa. Huu mji ni sufuria na watu hawa ni nyama ndani ya nini?
Ndani ya sufuria.
Huo ugonjwa waliokutengenezea ni sufuria lako.
Yes.
Kwa hiyo nimekuja kukutoa kwenye sufuria.
Amen.
Watoto wa baba, nimekuja kukutabiria.
Yes.
Magonjwa yako yanaweza kawa sufuria yako.
Oh, yes,
na kutoa ndani ya magonjwa yako. Hiyo roho ya kutokuolewa imekuwa sufuria yako. Na kutoa ndani ya hiyo roho. Hiyo roho ya kutokuzaa imekuwa sufuria yako. Na kutoa ndani ya hiyo roho. Kanyaga chini, sema katika jina la Yesu. Kwa mkono wa nabii wako natoka ndani ya sufuria. Piga makofi, omba kama kichaa.
Mkono wa nabii wangu natoka ndani ya sufuria. Mipango yangu inatoka ndani ya sufuria.
In the name of Jesus. Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Unaona vitu haviendi.
Yes, sniper.
Kwa sababu kuna mtu
amegeuza matatizo yako kuwa sufuria.
Yes.
Na wewe unapikwa ndani ya matatizo. Watu wangapi ambao hawali chakula? Sio kwamba hawana chakula. Chakula kipo lakini hawaoni utamu wa chakula kwa sababu wamezingirwa na matatizo. Matatizo yamekuwa sufuria na wewe ni nyama unapikwa. Kanyaga sema nakataa ujinga huo.
Nakataa ujinga huo.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes.
Yes.
Hao watoto wako wazuri uliowazaa.
Oh yes.
Hakuna anayemzaa mtoto alafu asitarajie mema kwa mtoto.
Ndio.
Lakini watoto wamekuja wanakupasua kichwa. Hauelewi hata nini cha kufanya. Ukimwona mzazi anafika, hafurahi kwa ajili ya watoto, analia kwa ajili ya watoto.
Yes.
Watoto wamegeuka kuwa sufuria na yeye ni nyama ndani ya sufuria.
Amen.
Anapikwa. Hilo tatizo linalopika maisha yako na kutoa huko katika jina la Yesu.
Yes.
Walioshangilia na kutoa huko katika jina la Yesu. Na kutoa ndani ya sufuria. Na kutoa ndani ya mateso. Na kutoa ndani ya uchawi. Na kutoa ndani ya laana. Walioruka juu piga kelele. Sema natoka ndani ya sufuria.
Natoka ndani ya sufuria.
Ya sasa.
Yes,
mpaka tunapomaliza mwaka.
Oh yes.
Na tunapokwenda kudaka mwaka.
Yes, my prophet.
Hautakaa ndani ya mateso yako tena.
Amen.
Kaa kidogo, yawezekana.
Yes.
Yawezekana.
Oh, yes.
Hiyo kesi imekuwa ngumu.
Oh, yeah.
Na hiyo kesi imekuwa sufuria yako. Unapikwa ndani ya hiyo kesi. Kila ukijaribu kujichomoa, wanaonga ili wewe ushindwe nini?
Oh, yes.
Kesi unapikwa.
Yes.
Mji huu ni sufuria.
Yes.
Ha? Ugonjwa huo ni sufuria.
Yes, neighbor.
Na huyu mtu ni nyama ndani ya sufuria anapikwa. Hivi naongea na mtu mmoja?
Yes.
Lakini baba ananiambia kwenye mstari wa 9 ya kwamba huo ugonjwa hautakuwa sufuria yako tena.
Amen.
Watu wanatambika Bwana, huo ugonjwa hautakuwa sufuria yako tena.
Aliye mgonjwa apokee afya katika jina la Yesu.
I receive.
Rusha mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
Yes, my prophet.
Mtoto wa baba, rudi kwenye kiti ninapomaliza.
Amen.
Baba amenituma kwa mafuta juu ya kichwa chako.
Yes, sniper one.
Biblia inasema mwanadamu toa unabii.
Prophesy.
Uambie hawa watu ya kwamba kuanzia leo mimi Mungu niliyemkumbuka Eliya kwenye pango
Yes, sniper one. Prophesy.
Nitawakumbuka katikati ya masufuria yao.
Amen.
Na mimi Tawatoa ndani ya sufuria.
Oh yes,
Hivi naweza nikawatabiria watu kama navyosikia.
Prophesy, my God.
Zokarabakantarabamosaina.
Yes,
Nisikilize, kaa kidogo, mstari wa 13.
Yes,
Biblia inaniambia nami nilipotoa unabii na Pelatia mwana wa Benaya akafa na kwenda kumua yule mchawi wako, yule aliyekupika ndani ya sufuria, ninakwenda kumua kwa niaba yako.
Yes, my prophet. Yes, my prophet. Amen. Yes, Yes, my prophet.
Kanyaga chini, sema kila mchawi aliyenipika ndani ya sufuria die!
Kila mchawi Aliyenipika ndani
Omba katika jina la Yesu.
Kila mchawi aliyenipika ndani ya sufuria die, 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 die. Aliyepika afya yangu ndani ya sufuria, aliyepika watoto wangu ndani ya sufuria, die, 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 die.
In the name of Jesus. Kaa kidogo napomaliza.
Amen.
Watoto wa baba, nisomee umenipa wimbo kinywani mwangu.
Yes, my prophet.
Wafalme wa pili 40, Wafalme wa pili 4:40. Bwana nizimbe sifa zako, umeniumba ili nikuabudu. Inua mikono juu.
Na kuabudu.
Thank you. Sema amina kubwa sikie. Hebu soma haraka.
Basi wakawapakulia hao watu ili wale.
Basi wakawapakulia watu ili wale.
Ikawa walipokuwa katika kula chakula,
Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema,
wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani.
Mauti ilikuwa wapi?
Sufuriani.
Ukimwi uko wapi?
Sufuriani.
Kansa iko wapi?
Sufuriani.
Kisukari kipo wapi?
Sufuriani.
Piga kelele, sema natoka ndani ya sufuria.
Natoka ndani ya sufuria.
Kanyaga chini, sema natoka.
Natoka.
Natoka ndani ya mauti.
Natoka ndani ya mauti.
Omba katika jina la Yesu.
Natoka, natoka ndani ya sufuria. Natoka ndani ya mauti.
Pe, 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 pe.
Leo natoka.
In the name of Jesus. Wakapiga kidogo, wakapiga kelele, wakasema mauti iko ndani ya sufuria, wala hawakuweza kula. Endelea kusoma haraka.
Mauti imo sufuriani.
Ndio.
E mtu wa Mungu.
E mtu wa Mungu.
Wala hawakuweza kula.
Hawakuweza kula kwa sababu kuna mauti ndani ya sufuria.
Yes.
Yes.
Am I correct somebody?
Yes.
Yes, my prophet.
Haujawahi kufanya biashara kwa sababu uko ndani ya sufuria.
Ndio. Amen.
Wamekaa tu kamati tu ili wakuharibie kazi yako kwa sababu ya sufuria.
Yes.
Ulikuwa umeolewa vizuri, unaitwa majina yote na unajiona mwanamke na mnavoringaga. Unajua mkipendwa mnaringaga kishenzi. Sema amina.
Amen.
Wakati unaitwa baby ulikuwa unajiona mwanamke. Ghafla tu lile jina la baby likapotea. Leo unaitwa baby show. Sema amina.
Amen.
Kanyaga jisema nakataa hiyo roho katika jina la Yesu.
Nakataa hiyo roho katika jina la Yesu.
Hivi nimekuja kuwatabiria watu ndani ya nyumba.
Prophesy.
Ulikuwa unaitwa jina nzuri Queen, na wewe ukaona hani. Leo hii umekuwa queen nini? Sema amina.
Amen.
Hivi naongea na ndani ya nyumba.
Yes.
Kanyaga jisema natoka ndani ya sufuria.
Natoka ndani ya sufuria. Lakini yeye akasema, leteni unga.
Lakini yeye akasema, Leteni unga.
Naye akatupa ndani ya sufuria.
Akachukua unga akatupa ndani ya sufuria.
Akasema, wapakulieni watu.
Akasema, Wapakulieni watu wale.
Ni wale.
Hey.
Wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani.
Amen.
Professor. The sniper one flash
Sijajua kama kuna watu wanashangilia niweze kusikia.
Richard.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Rudi kwenye kitu, kae kidogo.
Amen.
Njia za kutoka mautini zina wewe Bwana.
Oh yes, sniper. Amen.
Ndio ombi langu Mungu akutoe kwenye mauti hiyo.
Amen.
Watu wanashangilia kama wanakunywa uji.
Amen.
Hivi hivi naongea na watu ndani ya nyumba.
Yes.
Nasema njia za kutoka kwenye umaskini zina Bwana wa majeshi.
Oh yes, sniper. Amen.
Ameniambia na kutoa huko.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Akasema leteni unga.
Yes.
Akasema leteni unga, na akachukua unga akaweka ndani ya sufuria.
Oh yes.
Akatoa oda, nabii anavyokukomboa.
Yes. Sniper one.
Sikukomboi jinsi unavyojua.
Amen.
Akachukua unga akasema leteni unga.
Ndio.
Siku ya Jumapili, kuanzia kesho mpaka Jumapili, kila mmoja atakuja na unga robo.
Yes. Oh yes. Amen.
Robo.
Yes.
Robo.
Amen.
Nimesema robo.
Robo.
Kanyaga chini, sema natoka ndani ya sufuria.
Natoka ndani ya sufuria.
Sema fire.
Fire.
Akasema wekeni nini? Leteni unga.
Yes.
Akachukua na mauti iliyokuwemo ndani ya sufuria ikakoma.
Yes, Amen.
Hebu nisomee Zaburi 58:9. Hebu soma. Aha.
Kabla ya masufuria yenu kupata moto wa miba,
nitayaipua. Kabla ile nyama waliokuwekea, si wameweka wanakuivisha, ndio wanataka uende mpaka ufukuzwe kwenye ndoa. Kabla tujafikia kwenye kufukuzwa kwenye ndoa, watoto wake wote watakuwa wameachika katika jina la Yesu.
Hey! Hey! Talking to somebody.
Yes, sniper.
Kabla ya ugonjwa kaa kidogo waliokutengenezea haijakulaza hospitalini, watalazwa na wakwe zao.
Yes. Yes, sniper. Professor.
Yes, my prophet.
Am I calling somebody?
Amen.
Nyosha mkono wako ndani ya sufuria, sema natoka.
Natoka.
Wewe ongea kwa sauti, sema natoka.
Natoka.
Sema mimi sio mali ya sufuria.
Mimi sio mali ya sufuria.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Yes,
Yes, my prophet.
Wengine mmerushiwa chawi kutoka kijijini.
Amen.
Naitwa baharia.
Yes, sniper.
Ninasafiri, ndio maana naitwa baharia. Na uwezo wa kuzama hapa.
Amen.
Ninapozama hapa naamkia kwenu.
Amen.
Au mnataka nianze kutabiri sasa niamkie kwenu?
Professor.
Piga kelele, sema baharia nikomboe.
Baharia nikomboe.
Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae kidogo. Ama niko
Yes, my prophet.
Kabla hawajakuharibia watoto.
Yes.
Kwamba watoto wako ni wakufeli, wamewaweka watoto kwenye sufuria wanapikwa. Watoto wamegeuka kwa nyama. Watoto wako watakuwa na akili kuanzia leo.
Amen.
Na waliochafua akili za watoto wako watajua naitwa Nabii Muuaji.
Oh yes. Amen.
Sijui kama kuna mtu mmoja anashangilia.
Amen.
Wote nimeona watu 7, 8, 9 walioinua mikono juu. Nimeona naachilia mamilioni ya pesa mikononi mwao. Pokea mamilioni ya pesa, pokea mamilioni ya pesa.
I receive. Amen.
Amen.
Waache tu wafanye kile ambacho wanakifanya. Lakini kabla hawajaimaliza watajuta.
Oh yes. Amen.
Unajua nafurahia kitu kimoja.
Amen.
Yuda alifanya yote. Lakini kabla Yesu kufa alijuta kwa nini amefanya hayo. Mimi nataka shangazi yako ajute.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Tatizo lako liko hapa, niangalie.
Yes.
Tatizo lako lipo kwenye kutokuelewa, kama mwanangu, kaa. Kwenye kutokuelewa kanuni za kiroho.
Yes.
Wananiroga hawa.
Amen.
Kanyaga chini, sema natoka ndani ya sufuria.
Natoka ndani ya sufuria.
Aliyekwenda kukuweka, wangapi wanasema baba, haya matatizo ni sufuria?
Haya matatizo ni sufuria.
Wangapi wanasema baba, safiri mpaka kwetu?
Baba, safiri mpaka kwetu.
Haleluya.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae. Waliokuweka ndani ya sufuria walikuweka na kafara.
Yes, prophet. Yes, sniper one.
Walifanya nini?
Waliniweka na kafara.
Kwa wewe unapotolewa hakuna maombi yenye uwezo wa kufuta kafara.
Yes. Amen.
Aliyetoa kafara sio mchungaji, sio mganga wa kienyeji.
Yes, sniper. Oh yes.
Ni aliyekwenda kukuroga.
Amen.
Wewe na yule aliyekwenda kukuroga mko kwenye level moja ya washirika.
Yes.
Hello.
Amen.
Mimi na yule mganga wa kienyeji tuko kwenye level ya makuhani.
Amen.
Hello.
Amen.
Utaandika vile vitu ambavyo unajua umewekwa ndani ya sufuria. Kwa mfano unataka kujenga nyumba.
Yes.
Andika kujenga nyumba.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Yes, sniper.
Ndoa, biashara, vile vitu ambavyo unataka vitoke ndani ya sufuria.
Yes, sniper. Amen.
Na mimi nitafanya ibada.
Yes.
Wangapi wananiamini kwamba mimi ni nabii?
Amen.
Amen.
Hello?
Amen.
Ndani ya sufuria.
Ndoa yangu inatoka ndani ya sufuria.
Sema hatima yangu inatoka ndani ya sufuria.
Hatima yangu inatoka ndani ya sufuria.
Sema fire mara tatu.
Fire! Fire! Fire!
Umenipa wimbo
Kinywani mwangu Bwana niimbe sifa